Ya kuvunja mawe, lakini kande yenyewe ni robo. Umenielewa? Yaani hii kazi ya kusomesha hii ni kama kazi unafanya kibarua cha kuvunja mawe, lakini chakula kidogo. Sijui mmenielewa hapa? Sasa nikianzia labda mapito aliyopita Sheikh, mimi nataka niseme kidogo tu. Mimi nilikuja Dar es Salaam mwaka 1981 hapa, lakini nikija nilikuwa nina fikra, kwa sababu classmate wangu nyote mnamjua Abdurrahim Shadhili Hassan. Mimi ni katika kijana ambaye nilikuwa nina mawazo ya kwenda nje tokea 1976, lakini Idi Amin Dada ambaye baadaye amekuwa field marshal akawa anachukua watu, anapenda hizi kofia za mpira, na baba yangu mimi ndo mtengenezaji kofia, nikija wanachukua pale, na baba yangu bado yupo ana 102 sasa hivi. Lakini msiniulize umri wangu, sitaki. Umeshasikia bwana. Basi ikaa sasa, ikaja fikra kwamba kuna kwenda Uarabuni kwenda kusoma, na mimi tokea 1973 nasema Kiarabu vizuri na najua Kiarabu, na mwana napenda Kiarabu mno. Nikamjibu mama mmoja mtu mzima sana na miaka mingi, nikamwambia lakini dini yetu imeshuka kwa lugha ya Kiarabu na mtume wetu ni nani? Mwarabu. Sasa je, mimi nikisema Kiarabu hivyo kosa liko wapi? Nitakuweza wapi wewe kwa maneno handa zako we mwana? Kwa hiyo katika miaka hiyo nikaenda Mombasa. Wakati huo babangu hajakuja hapa Tanzania, alikwenda wakati huo. Unajua siku za nyuma ilikuwa kuishi watu wa Tanga wanaishi Kenya na nini, kitu cha kawaida. Ingawa nilikuwa kabla ya miaka hiyo ya 70 naenda kama likizo. Nikaenda kumshauri, nikamwambia hivi, mimi napenda niende Uganda kama anavyokwenda wewe mwenzangu, sababu mimi nina mpango na fikra ya kupata scholarship ya kwenda nje. Akanambia mimi kama wewe ni mwanangu usiende Uganda, kuna alama za vita. Kwa hiyo sisi tumezaliwa ni watiifu, sama wa taa. Baba akasema nisiende, kuna alama kadhaa. Kwa hiyo mimi sikwenda. Mwenzangu yeye akaenda na shekhe wetu ambaye ilikuwa ni shekhe wetu aliletwa baada ya walimu wetu kadhaa watamta kuondoka kijijini, sitaki kusema kwa dharura gani, akaletwa Sheikh Nuruddin Ahmad Mangochi.
Ngochi, mzee wa kwaya.
Ushaona bwana eh? 1970 akaja akaendeleza mahala tulipoishia. Mwalimu yule aliondoka mwenyewe baada ya kushindwa kufundisha 1969. Kwa hiyo akatukuta vijana pale, akatuendeleza katika kutusomesha Kiarabu na kutuhifadhisha mambo mengineyo. Ninachotaka kusema, mwezi wa 10 1975 tukapewa shahada ya mutawasita Oktoba na yule shekhe ambaye ameiandika. Ingawa shahada yangu ilipotea Dar es Salaam kwa sababu kuna kijana mmoja aliifanyia ghish, alichukua shahada yangu akaitumia akaenda kusoma Pakistani. Nikamwambia mimi nitakushtaki, jina langu badilisha, huwezi kwenda kusoma kwa Ally Zuberi. Mimi sitaki kubadilisha jina. Lakini nimekuja hapa, ushasikia, baada ya kuwa tushapata cheti kule, sikwenda Uganda, akaenda mwenzangu 1977 wakapewa scholarship na Idi Amin Dada, shekhe na mwanafunzi wake. Na yule bwana alichukua watu wengi, wengine wameshakufa, wengine walikwenda Sudani, walitekwa wakaingia kama wakimbizi. Nikaiona ile ndoto, kumbe baba kanishauri, kafikiria ana vision ya mbali sana. Mwenzangu akapata scholarship. Nikajihisi mwenzangu ashakwenda 1977. Nafikiri mko mkuta nyinyi, au sivyo? Yeye yule ni mtu na shekhe wake. Wakasoma kuliati lugha wakamaliza. Mlitakharaji nao nyinyi pamoja, au sivyo? Mimi nikavumilia nikasema hapana, haluta continue.
Ni nani huyo sasa toka ni nani? Alitoka mwaka gani?
Yeye 83.
Alitakharaji
Wewe ulitoka mwaka gani?
84.
Basi alitoka 83. 83 wakatakharaji wao. Wakawa ni watu wa kwanza, kwa sababu Mzee Abdi Jumbe kaonana na Ali Al-Harakani ambaye ilikuwa ni Aminul Am li Rabitati Al-Alam Al-Islami, Muslim World League. Wao wakachaguliwa, ikaja sisi wa Rabita hapa. Ushaona eh? Basi nikasema bado nasikia Dar es Salaam Waarabu wanakuja huku hawafiki. Unanielewa vizuri?
Ndio hiyo aliyosema.
Kwa hiyo mimi nikaja Dar es Salaam sio kama kusoma. Mimi ni mwalimu naja kufundisha. Nitafundisha wapi? Nikakutana na ndugu yangu anaitwa Amiri Muhammad Mwaita. Kwa jina la utani anaitwa Makenzi, watu washakufa. Na ana kakake mwingine pia, nani Amiri nani sijui nani. Akanambia, bwana, mimi nimepata scholarship ya kwenda Riyadh. Lakini kwa vile wewe nimekuona kwa muda mrefu una harakati za kwenda nje, naona utafaa katika walimu wa kwenda kufundisha chuo kile
Chuo
cha Mwananyamala. Nikaenda kuwakuta ndugu zangu. Huyu bwana ni katika mtu ambaye nilikuwa niko naye na mashallah kwa akili yake yuko vizuri. Allah akulinde na hasadi. Wala nuzaki ala Allahi ahada. Nikamwona ni kijana na akili nzuri. Badala ya kuwauliza darasani maswali wakashindwa ya lugha ya Kiarabu. Wakati huo nilikuwa Magomeni Kondoa, nilikuwa nikisomesha madrasa, nikaita kwa fe vile vile Fauz. Na hawa nikawaambia sio falaha, hii inaitwa falaha, kufaulu, sio falaha ni mkulima.
Wao waliitwa falah.
Naam, wengine lakini hao walikubali wakaita falah. Nikamwambia hii ni falah, alfalah alfauz. Na kule nikaita madrasa alfauz, Lalago namba 26 nyumba. Nilikuwa nikikaa nyumba namba 10 Kikwetu. Inaitwa Kikwetu, Magomeni Kondoa kwa wanaojua Dar es Salaam. Nyumba namba 10.
Endelea.
Sijaenda, naenda mbele. Kwa hiyo hapa nafundisha hawa watu, lakini plani yangu twenda nje. Nikamshauri huyu kaka yake Kaporo, naambia toka Chang'ombe njoo Anjumani Haramaini. Nikamwambia mimi siendi Kinondoni, mimi uwezo wangu
Jirani na msikiti wa Makadiani pale.
mimi siendi Kinondoni kule uwezo wao wa chini, lakini mimi najua Kiarabu vizuri, najua nini na ni mahali mnawafundisha hawa. Asema huyu ndio mtu wa kwanza niliowaambia mimi naitwa Mudir. Eti kweli eh? Jina la Mudir ulijua kwangu. Kijana wangu ushasikia wapi? Uzoefu, experience hizo. Kwa hiyo nikaa niko Haramaini ninasoma, ndo wakaanza nini toleo la kwanza kuja ilikuwa ni Sheikh Juma Pori na Sheikh Juma Mikidadi. Wakatukuta Haramaini. Mimi da Haramaini nikaa mwaka mmoja tu. Sama nikaa nasomesha, imefika 82, nikaambia wacha niingie kule. Huenda Waarabu wakaja pale wakafanya interview. Na mimi inshallah nitapita. Nikamshauri ndugu yangu Ali Muhammad Karboto, tulitoka wote Tanga, naambia toka hapa Tamta, twende zetu huko tukatafute, famshu fi manakibi wa kulu min rizqi. Kwa hiyo tukaja zetu hapa scholarship tukapata siku moja. Mwenzangu amerudi 83, mimi napata scholarship mwaka 1984.
Allah.
Mnielewa? Tukafika kule watu wasema oh, wakatuambia shahada yenu ya Haramaini sio muadala. Sasa kama si muadala mtaanza mutaasita. Wakanishauri mimi, bwana unasemaje? Naambia sisi tumekuja hapa kusoma, hatukuja hapa tumba scholarship alafu turudi nyumbani bila kusoma. Kwa hiyo 10 years twakaa hapa miaka 10, alafu tutarudi sisi tuna elimu. Tukawakuta ndugu zetu kina Dauga na nini, ilikuwa ndoto zetu twende mapema zaidi, lakini ndio hivyo kutangulia, ndio hivyo hivyo na wametangulia, lakini nasi inshallah tumemaliza. Kwa hiyo ndoto zangu mimi kurudi ni asisi elimu nisomeshe, na nikasema kule kule na daftari nimeandika. Mimi na daftari huwa naandika nikirudi, na kwa sababu tulipata wasia na Idi Amin Dada tukiwa Jeddah, asema somesheni sana wanawake. Mimi sikutoka na neno la wanawake, Kwamba lazima niende nikaasisi elimu kuliko kufanya kazi nyingineyo. Kwa hiyo mimi nikaamua kurudi Tanga. Wakasema Tanga iko ngumu. Nasema hivi, huyo Allah aliye Dar es Salaam aliyowapi ndiye aliye Tanga. Kwa hiyo mimi nitarudi Tanga. Kwa hiyo 84 mpaka 1994 narudi. Mimi ndiye mtu ambaye kuna mashehe magwiji, lakini nikaona niunge mkono Ansari Muslim Youth. Nikawa nasomesha pale, nikapanga mipango ya academic master, yani masomo yaende hivi hivi, syllabus. Baadaye yametokea tukaa Darul Hadithi, sasa hivi tukaa tuko Darul Ulumi. Halafu imetokea sudfa nimechaguliwa kwamba ni kaimu amiri wa Basuta Almajlis Al-A'la li Jamiyati Ansari Sunna Tanzania. Changamoto, walimu wa dini wana fakru munsi, umaskini ambao ni hali ya juu sana, lakini watu mlobeba miasasati hamwafikirii walimu wa dini. Sasa mpaka ukimwona mtu asomesha ujue amekubali liwalo na liwe, wamesaliti kidole na jiwe, liwalo na liwe, msitu wa simba ulali nguruwe.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ndio hali tulionao sasa hivi na tunaendelea.
Liwalo na liwe,
Nimesaliti kidole na jiwe, liwalo na liwe, msitu wa simba ulali nguruwe.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mbele ya vitu vingine sisi hakuna kwenye damu yetu isipokuwa ni kusomesha watu, na tuna watu wengi ambao sasa hivi wamekuwa madoktori, tuna watu gani, na sisi alhamdulillah Sheikh Taha, ma zilna naqtati'u albayda nam junha adh-dhalami wa thawb masbul hatta wada'tu yamini ma unazi'uha fi kaffi dhi nikamatin qawluhu alqil.
Kilimo. Unaona mwenyekiti anaandika liwalo na liwe. Alhamdulillah.
Qawlu alqil, mashallah.
Nasikia kwa kuwa hii ni haki kuipeleka leo mpaka leo imetokea sudfa, nikaambia bwana wewe, kufuatana na hali hivi ni sijui 2006 tukafanya mkutano wa Njueni, nikaambia mimi ni naibu amiri, ikatokea tena amiri amejiuzulu, nimekuwa kaimu amiri Basuta, na mimi na support, we are support it. Hii ni kazi kubwa kwa sababu ni wadhifatu rusulillahi alkiram, lazima upate tabu. Ila nawahusia walimu, jambo la mwisho ndo namalizia, hizi maahidi msisomeshe Kiswahili. Mimi nina vita na nyinyi. Nyinyi mmesoma kwa lugha ya Kiarabu, mmewasikiliza maprofesa na mmeweza kufanya translation lugha thanawia, tarjama kwa lugha ya Kiswahili. Lakini ukitaka mwalimu awe mzuri, msomeshe kwa lugha mama. Unaambiwa wanafunzi ni madhaifu kule wakienda nje kwa sababu nyinyi mwasomesha lugha ya Kiswahili.
Kweli.
Umenielewa?
Kweli kabisa.
Sasa shida yenyewe wewe na yule ni hirimu moja. Hizi hirimu mbaya sana. Akikuhimiza sasa mimi ni mdhamini na yeye mdhamini, mbona ananiingilia? Kumbe mimi nafuata utaratibu. Halafu si tuna shida moja. Niwaambieni nyinyi walimu, hata akiwa ambaye ni kiongozi ni mdogo wako, maadamu ya kuwa amepewa uongozi, yajibu taatuhu.
Sawa. Sawa.
Umenielewa? Sasa sisi hatuna vitu hivyo, na ndio vinavyoharibu maahidi hizi. Sasa jamani, somesheni kwa lugha ya Kiarabu. Mimi nasema kama ulivyosema wewe, yaliyopita si ndwele tugange yajayo, lakini tumekutana na vidonda vingi. Wenzetu ndugu zetu ndio waliokwenda tia fitna nje kwamba msiwachague hawa, hawa na hivi, wale hawafai, wale hivi, na sisi maneno tunayo. Tanga hatuendi, lakini magazeti tunayo. Uende Dar es Salaam, la gazeti la Dar es Salaam tunao. Yaani usipende kusema maneno. Maneno yanazunguka, ukisema atarudia mwenyewe, lakini sisi tuvumilia. Kwa hiyo tuvumilieni, lakini somesheni kwa kutumia lugha mama. Na ndio maana maswali yangu, je, mwasomesha kwa lugha gani? Usijaribu kusema Kiswahili eti tukimsomesha kwa lugha ya Kiarabu hatafahamu. Hafahamu nini? Yule anajua ni kijana wangu ambaye nimemsomesha, nimekuja naye na amekaa mahala pa mudiri wa mahadi. Mimi ni rais wa mahadi na ile taasisi. Ushasikia bwana? Lakini mimi sisomeshi Kiswahili kabisa kabisa. Nimekataa kabisa kwa sababu najua ukikusomesha Kiswahili utaingia udhaifu. Sasa ili hii hawa watu kwanza, baada ya kuwa tunawasapoti na Allah atie baraka. Kwanza watu wa kwanza nawaombea dua wale waliotoa fikra kuwapa matajiri fikra ya kwamba tuanzishe jamii, wamefanya jambo kubwa sana.
Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Allah ameanza na mali, na hawa watu wa baraka ni watu wa mali, lakini mali haiwezi kusimama, lazima kuwe na nafsi ambayo ni amila, ndio fa'inuni biquwa. Halafu namalizia, kuna kitu amekizungumza msingi sana Sheikh Muharram, hiki sisi hatuna na tuna feli. Al-amalu al-muassasi yeye kaeleza, lakini nataka niwaambie maana al-amalu al-muassasi ni kwamba sisi tunafanya, ikiwa wewe mimi sipo, kazi iende. Sio mimi sipo wasema kwani Ally Zuberi si ndio kiongozi mkuu? Sasa zumo la ngazi naongea mimi, malama yote napewa mimi. Kwa hiyo nikiondoka hamna kitu, maana Ally Zuberi yupo. Hii ni shida kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandaa watu kielimu na kiutendaji, alafu wengine ili waingie nyumbani kwake wajue wanaume, basi aliwaozesha wanawe, wengine akaoa kwake. Kuna khulafaul arba, wawili wameoa na wawili amewaolea, ndivyo sivyo? Halafu akaona ili kupatike walimu katika iktalat hikmatullah, hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa lazima aoe wake wengi ambao wengine ni wadogo. Mmenielewa vizuri? Unajua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameoa Bibi Aisha akiwa na miaka 52, Bibi Aisha na miaka 7, miaka 9 au 10 bana alaiha, au sivyo? Lakini mama Aisha baada ya kuwa Mtume amekufa ndiye alikuwa mwalimu umma al-Humaira. Umma huu leo tumekuwa pamoja. Allah watie baraka mashekhe na muwe na nia nzuri, na nyinyi mlosimamia awalipe malipo makubwa. Hili jambo ni kubwa. Hili jambo ilikuwa ni katika ndoto zangu, lakini leo naweza nikasema kama maneno aliyosema mzee Yakubu au Nabii Yusuf, hadha ta'wilu ru'yaya qad ja'alaha rabbi haqqan. Allah ajalie ndoto hii itimie na awape baraka na nguvu, msaidie mambo makubwa zaidi, ili iwe ndiyo chachu ya Uislamu huu Tanzania. Hatusemi tumechelewa, nasema hivi, ikiwa uko hai hujawahi wala hujachelewa. Maadamu tuko hai leo tumeyasikia haya, tusiseme tumechelewa. We are again positive, not negative. Sisi tuna hukumu positive siku zote kwenda mbele. Wa ta'liqul mumkin ala al-mumkin mumkin. Maadamu inawezekana, kwa hiyo min huna nabda wa ila al-amam nataqaddam. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.